Sema tena, one more step.
One more step.
I am moving into my destiny.
I am moving Into my destiny.
Umebaki kidogo tu unafika.
Amen.
Narudia tena, umebaki kidogo tu unafika. Na natangaza utafika katika jina la Yesu. Nasema utafika kwa destiny yako katika jina la Yesu. Utaingia kwa destiny yako katika jina la Yesu. Hautazuiliwa na pepo wala mchawi wala mganga. Utaingia kwa destiny yako katika jina la Yesu. Kama unaamini, pia watu watatu high five, waambie karibu kwa ibada. Yaani maji hata hivyo tumerukaruka tumeimba hivyo, lakini kuna mtu alikuwa tu hivi anafikiria vile nitakula hivi, nitakula kweli leo, hivi nitakunywa leo, kwa sababu hapa nakuwa comforted, nikikuona nakuwa comforted. Hata nilikuwa na huzuni, tumecheza hivyo, nimesikia hallelujah, glory to God. Kuna mtu anaweza pona kwa kurukaruka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu anaweza furahia kwa kurukaruka. Niliona tukianza ibada, anga ilikuwa imepigwa sana. Kulikuwa na vita tangu Friday vikali sana. Yamkini singekuwa karibu leo ibada leo, mngejua mjui. Maana ibada leo mimi sikuwa niongoze na sikuwa nafaa kufanya kitu chochote, lakini nilipokuwa hapa nataka kwenda kwa ofisi, Roho Mungu akaniambia hebu worship. Nilipo worship nikaona waimbaji wanaenda senemnenge, yaani wanaimba vitu vya kwao. Kuna mtu aliniuliza jana, kwa nini waimbaji wanaimbanga vizuri Saturday kwa practice, alafu Sunday wanaimba maandazi? Yaani ukimsikia mtu akiimba Saturday, yaani unasikia hiyo praise and worship imeshika. Wacha mkuje Sunday muone vitu. Maana usiku ukiwa umeenda kulala, anga inaweza pigwa. Sasa kama uliomba dakika 2 ukalala, hukujiombea nao, microphone inaweza ikakukataa. Microphone inaweza fanya nini? Inaweza ikakukataa. Jana usiku nimepigana vita sana hapa, hata waliokaa hapa hawajui. Nimepigana vita ni extent, chakula yote nilikula, Mungu aliniambia usikule hiyo chakula, alafu nikaikula. Nilikataa kula chakula mpaka unapata nakula chakula saa 6 usiku. Nilipoikula nikaitoa yote, nilitapika chakula yote niliyokula. Katika anga hii ujue mwenye aliambiwa aweke hii madhabahu ni mimi na Mungu. Sasa mimi ndio nimebeba hii anga. Tunaweza kuwa wengi, nisiposhare na wewe hautajua kitu chochote, hakuna kitu utajua. Sasa wakati nakuwa hapa kwa madhabahu, kuna kitu naona, ndio naona napiga kwanza anga iachilie watu. Mbona si siku yangu ya kuhubiri leo? Mimi sio mhubiri, mimi sio mwanafaa kuombea watu, but see ile ibada nimefanya kuanzia asubuhi mpaka sasa, kuna kitu kimesha pasuka. Wakati tunaabudu mpaka ilibidi nibadilishe beat, nilisikia kwenye anga imeshachafuka tena, ilichafuka vibaya mpaka nilitamani nizime hizo maiki zote, nilitamani nifanye hivyo, lakini nikasema hebu nivumiliane na hawa watu nione na mimi ndio ujue mambo ya anga si kuongea, mambo ya anga ni act. Kuna mwingine anasema hata mimi niliona ni nzito. Sasa ulipoona ni nzito ulifanya nini? Hii anga tunaitoleaga sadaka, hii anga tunaomba, tunadili na anga. Usifikiri ni rahisi vile unafikiria. Sasa nimeona hii roho ya kuhubiri Injili na vyombo huku imeweza kuambukiza makanisa fulani fulani. Na jana mimi huwa natembea niangalie. Sasa kuna wengine walikuwa wanafanya kesha wanapiga ngoma, sasa hivi wameweza kuwasha vyombo.
Ni roho inakuja inaingia, mtu anakuja nayo anapeana huyu, anapea mwingine, anapea mwingine. Sasa hao vile wanapewa na wewe utapewa hiyo kwa jina la Yesu. Utajiri ni roho na umaskini ni roho. Utajiri ni roho ambayo inawekwa na umaskini ni, ndio maana wewe ukipenda kukaa na watu wasiojielewa, hata wewe utawekewa roho ya kutojielewa. Bible inasema wakati Sauli alikutana na manabii, alipata roho ile ya kinabii akaanza kutabiri.
Yes.
Alipoombewa na Samueli hakutabiri. Alipokutana na wana wa manabii wakitabiri, naye akatabiri. Association matters a lot.
Amen.
Ukiishi na mimi, ile roho inaanza kuingia kwako. Inaanza, ukianza kuomba, hai, mbona anaomba kama apostle? Imeshaingia, the spirit inaingia ndani ya mtu, unabadilika. Watu wanaanza kuambia siku hizi, mbona, kwani unaenda kanisa gani? Wanaona kitu tofauti ndani yako. I pray for you. Pokea hiyo kitu. Pokea hiyo kitu ikusaidie kwa anga yako. Kwa anga yako ikusaidie. Maana itakusaidia hata ile siku siko, the day that I'm not around. Sijasema nakufa my friend. Maana mwingine atapokea hiyo aende akisema pastor alisema naondoka nakufa. Mimi nipo sana my friend. Mtaondoka nyote mniache hai. Nitahubiria mpaka wajukuu zenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaona mimi nikikaa na mtu nimwambie niko na 21 years, wanakubali tu. 21. Mimi niko na 21. Kuanzia leo mimi niko na 21. Tukubaliane. Kuanzia leo mtu akikuuliza mwambie niko na 21. This year na celebrate 21st birthday. Mwaka ujao na celebrate 22. Unaona inaendelea. Sawa? Tunaanzia hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nitahubiri miaka mingi sana. Wale watakuja wakufe nitawazika wote, mimi nitafanyia ibada wote. Mimi nitabaki. Unajua naomba Mungu nisipate mwili mkubwa kama wajomba zangu. Nikuwe na kamwili kadogo kadogo ni kazuri sana. Nakataa mwili wa Mtua Steven. Nakataa mwili wa Steven, siutaki kwa jina la Yesu. Nikuwe mdogo. Unafika mahali unaitwa mzee. Tuko na mzee wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakubali. Hata mimi namuita mzee. Siku nyingine nilitembea mahali nikasikia anaitwa mzee, mimi naitwa kijana, nikakubali. Nikacheka rohoni nikasema yenyewe sawa. Ndio maana napenda sana niende naye town. Nitakuwa niko na mzee. Nienda kununua vyombo niende naye, unasikia naambia mzee. Sasa unajua akiona kitambi anajua ana hela, ataitishwa hela nyingi kuliko wakati mko peke yao. Wanaona hela. Alafu ikiwezekana unakuwa unanyoa huku katikati unaacha kipara. Wanaona huyu jamaa huyu atakuwa gari yake amepaki hapa. Hapo sawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa yule alikasirika amecheka, si ndio eh?